Uniambie utofauti wa Ateba, Mutale pamoja na Mashaka katika gemu ambazo umewatazama hawa wachezaji. Kwanza tuanze na Ateba kwa gemu ambazo amecheza. Kwako wewe umegundua nini, jemedari, kwa huyu mchezaji? Karibu.
Mechi ya kwanza na Hilali nilikuwepo, ni hapo KMC nimeona akafunga bao.
Naam.
Mechi nafikiri mechi ya pili ndo hizi za mashindano mbili.
Yeah.
Amecheza mechi mbili. Mechi ya kwanza ya kule Tripoli hakuwa na chochote kipya kwa sababu alikuwa isolated na timu ilikuwa ipush sana, na kuna wakati mwalimu akaamua nitadefend.
Mm. Yeah.
Mechi nyingine ni ya jana, kwa mechi tatu siwezi kutoa pepo ya moja kwa moja kwamba sasa hapa Simba amepata mshambuliaji kwenye mechi tatu, bado alifunga goli pale.
Mm. Mm.
Yes, ana vitu ambavyo kwenye mechi hii hasa ya jana, kwa mfano unajua goli alilofunga ni back pass ilipigwa na beki akakosea.
Yeah.
Kwa hiyo mshambuliaji unajua unahitaji kwenye mechi ngumu kama ile unahitaji nafasi moja na kufunga.
Yeah. Nataka uniambie utofauti wa Ateba, Mutale pamoja na Mashaka katika gemu ambazo umewatazama hawa wachezaji. Kwanza tuanze na Ateba kwa gemu ambazo amecheza. Kwako wewe umegundua nini, jemedari, kwa huyu mchezaji? Karibu.
Mechi ya kwanza na Hilali nilikuwepo, ni hapo KMC nimeona akafunga bao.
Naam.
Mechi nafikiri mechi ya pili ndo hizi za mashindano mbili.
Yeah.
Amecheza mechi mbili. Mechi ya kwanza ya kule Tripoli hakuwa na chochote kipya kwa sababu alikuwa isolated na timu ilikuwa ipush sana, na kuna wakati mwalimu akaamua nitadefend.
Mm. Yeah.
Mechi nyingine ni ya jana, kwa mechi tatu siwezi kutoa pepo ya moja kwa moja kwamba sasa hapa Simba amepata mshambuliaji kwenye mechi tatu, bado alifunga goli pale.
Mm. Mm.
Yes, ana vitu ambavyo kwenye mechi hii hasa ya jana, kwa mfano unajua goli alilofunga ni back pass ilipigwa na beki akakosea.
Yeah.
Kwa hiyo mshambuliaji unajua unahitaji kwenye mechi ngumu kama ile unahitaji nafasi moja na kufunga.
Yeah.